Bila shaka wote kwa pamoja tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amefunga ndoa na bidada Official Zuchu. Ni swala ambalo sio swala la siri, ni swala ambalo liko wazi na linafahamika na kila mtu.
Low Magic Ball.
Lakini kitu ambacho kinashangaza zaidi au kitu ambacho kinaleta maswali mengi zaidi ni kwamba wawili hawa wamefunga ndoa, lakini hatuwaoni wakiishi maisha ya watu ambao wapo kwenye ndoa. Yaani wawili hawa wamefunga ndoa, lakini kwanzia wametangaza kwamba tupo kwenye ndoa, hatujawaona wakiishi maisha ya kwenye ndoa. Hatujawahi kuona wameposti picha wakiwa wapo nyumbani pamoja, labda wanafanya mambo ya kwenye ndoa, labda kupika, yani waki have fun pamoja.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Update.
Hatujaona hizo moment. Lakini pia kuna shughuli ambazo zilikuwa zinahusisha familia ambazo kama ni kweli wapo kwenye ndoa, ingebidi Zuchu aweze kuhudhuria au Diamond pia aweze kuhudhuria. Hii ni na maana kwamba upande wa kina Zuchu na upande wa kina Diamond, kwani kwamba kuna shughuli kwa kina Diamond, basi Zuchu ingebidi awepo pale, na kama kuna shughuli kwa kina Zuchu, basi Diamond ingebidi awepo pale. Lakini ukiangalia kwenye shughuli, kwa mfano kuna ile kukutana familia kina Diamond Platnumz na watoto wake nini, Zuchu hakuonekana. Lakini pia kwa kuwa kuna party kwa kina Zuchu, Diamond ya kwenda, kitu ambacho si sawa kwa watu ambao wamefunga ndoa. Lakini kitu kingine ambacho ni bomu kabisa, Diamond alikuwa London kwenye show ile kipindi ambapo alienda mpaka na kina Baba Levo.
Low Magic Ball.
Imagine alienda na Baba Levo, alienda na ndugu zake wote, lakini Zuchu aliachwa. Kwa nini Zuchu aliachwa? Na wapo kwenye ndoa, ni mke wake na ni msanii wake pia. Kwa hiyo unakuja kurealize au unakuja kugundua kwamba hapa kuna tatizo ambalo lipo. Na kusema kweli kuna baadhi ya voice note ambazo zilivuja zikisikika kumuonesha Diamond Platnumz akizungumzia ukweli kuhusiana ndoa yake yeye na bidada Official Zuchu. Na kwamba yeye Diamond amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye kufunga ndoa na Zuchu haikuwa moja kati ya plani zake, ila yeye alifunga ndoa na Zuchu kwa lengo tu la kumridhisha Zuchu, kwa sababu Zuchu ndo mtu pekee ambaye alikuwa anaiforce hiyo ndoa, na wakati anafunga hiyo ndoa aliifunga kwa siri, hakutaka mama yake wala ndugu zake wengi waweze kufahamu. Ukiangalia pale waliokuwepo ni wachache sana. Yani walikuwa ni ndoa ambayo imefungwa na watu watano tu, kitu ambacho sio kawaida. Kwa hiyo yeye anasema kwamba yeye alilazimisha kufunga hiyo ndoa, lakini familia yake ilikuwa haitaki aweze kumuoa Official Zuchu.
Low Magic Ball.
Ndio maana hata mama yake kupata taarifa wala nini, ila upande wa Zuchu familia yao ndio ilikuwa ina force kwamba aweze kumuoa Zuchu, lakini yeye mwenyewe Diamond hakuwa anahitaji hiko kitu au hakuwa na plani hizo za kuweza kufunga ndoa na bidada Official Zuchu. Ndio maana umeona hata kwenye mambo yake sasa hivi Diamond Platnumz hayupo Tanzania, yupo kwa ajili ya, yupo nje, yupo US. Ana ngoma yake anaifanya na Ciara na vitu kama hivyo. Hautumuoni kabisa akionyesha ukaribu wowote na bidada Official Zuchu, hatumuoni na wala hatuoni movement zozote ambazo zilikuwa zikiendelea. Kwa nini anaondoka peke yake, haendi na mke wake? Kwa nini amshirikishi mke wake baadhi ya mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya? Amekuwa akifanya na machawa zake na watu wengine ambao ni ndugu zake, lakini upande wa kina Zuchu hana time nao wala hana muda wa kuwashirikisha vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Swali ambalo kila mtu amekuwa akijiuliza na amekuwa akitamani kupata majibu, na majibu ndo hayo ambayo nimekupatia kwamba yeye Diamond alifunga ndoa kwa kuforce au kwa kulazimishwa, na yeye wala familia yake hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa na utayari ndoa hiyo iweze kupita. Kwa hiyo ndo maana wanaishi tu kwenye ndoa, lakini wanaishi maisha ya kisela.
Low Magic Ball.
Yaani wapo kwenye ndoa lakini wanaishi kisela. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ndo kitu ambacho kimejiri. So ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24, kwa leo sina mengi zaidi ya kuendelea kukuambia, kuendelea kuzungumza. Zaidi ya yote ni kukumbusha tu hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification, Na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.